Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Haleluya! Itakuwa kama wewe rafiki yangu utakubali kusikiliza neno la Mungu. Tunalisikilizaje? Ni kuhudhuria ibada kama hii, ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, ibada ya Jumapili. Unakubali kusikiliza. Unaposikiliza, maana yake ni kwamba kuna kitu kinaingia ndani ya moyo. Imani inakuja kwa njia ya kusikia. Na unaposikia kuna kitu kinatengenezeka ndani ya moyo. Baada ya kusikia, kama usikilizi neno la Mungu, maana yake utasikiliza vitu vya hofu. Una habari? Ukipenda kukaa kwenye magenge mabaya yenye stori mbaya, ndio yataujaza moyo. Hata watoto niwaambie kitu, hawa watoto jitahidini sana kuhadharisha, kuangalia nini mnaita tamthilia. Kama unaona haina maudhui mazuri, tengua, weka vitu vingine, weka vitu vingine, weka vingine. Hata hivi za vita, hiyo za vita, kuna mahali fulani katoto yani kuna mchungaji ana rafiki yake, rafiki yake mzee wa kanisa, wakafanya kutembeleana. Ilikuwa kama sio Krismasi, Pasaka, wakatembeleana. Sasa sijajua kati ya mzee wa kanisa ama mchungaji, mmoja wapo alienda kwa mwingine na familia yake yote, marafiki, wakatembeleana. Sasa wakati wanaongea watu wazima mule ndani, watoto wakicheza nje. Sasa kale kengine katoto ka kiongozi mmoja wapo katika wale wawili kakaenda ndani, kumbe kameiona bunduki ya baba zile bastola, kakaichukua kakaenda kufanya nje kama alivyoona kwenye nini, kwenye tamthilia ile. Kumbe kameshika babaye kwenye chemba, ikaachia, kakauawa kale katoto kengine. Umeona? Umeona? Wewe tuangalie, si ambapo hujaona tutoto. Mimi kale hata hapa kama kangu kamoja. Kama kangu kamoja. Tukiona bibi yake na bibi yake katoka ananifanyia alafu kananiambia kufa sasa. Kufa sasa. Alafu kenyewe kanajiangusha. Kananionyesha kepi kamepigwa. Alafu mimi nikikomaa tu nimesimama. Sasa babu anguka. Anguka sasa kufa. Kufa sasa babu kufa. Unaona? Sasa unaonaje kama kameishika? Kanaondoa binadamu. Imani inakuja kwa kusikia. Tuwe macho. Kwa tunaangalia tunapembua. Wawekee kwaya ama zile tamthilia zenye maudhui mazuri. Hayana ana athari mbele. Mimi nazungumza na wazazi hapo. Amina. Amina. Kama mko wenyewe tu wakubwa sawa. Weka hiyo mitambo. Mimi napenda kuangalia kina Jeffrey na kina nani huyu? Na kuna Rambo. Kuna mwingine anaitwa Schwarzenegger. Na mwingine anaitwa Arnold. Napenda kuangalia. Angalia. Lakini angalia hayo mazingira nilionayo yananiruhusu. Na hawa jamaa watazame waliokuwa kama hawa. Huyu ameshaelewa kupengua vitu. Si ni ukweli? Kama lika hii ameshaelewa, huyu unaweza kaweka tu akaendelea. Hata pia kuna mengine yanachezea visu balaa. Wanakatana visu. Kata kwenda kabele panga. Wanategemea kukamata. Mtoto atawekwa sero. Mwisho jela. Kuna jela za watoto, si ndio? Mimi nimewasaidia hapo na Mungu ameingiza pia. Ni Roho Mtakatifu, tukubali kulichukua. Amina.